Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna shabiki mmoja wa Together ameandika kwamba bwana, wewe pia ni kama Mange Kimambi tu, maana muda wote unamsema Zuchu. Jamani, mimi naleta habari za watu wote. Sasa huyu Zuchu ndo anaonekana kuzungumziwa sana na Mange Kimambi, so nisipoleta pia mnalalamika kwamba bwana, mbona hatujaona habari fulani imezungumziwa na Mange Kimambi kuhusu Zuchu lakini hujaileta. Ndio maana hata pia watu wengi wanamlalamikia Mange Kimambi kwamba anamzungumzia sana Zuchu, lakini Mange anadai kwamba Zuchu anamuingizia pesa, kwa hiyo lazima amzungumzie, lakini pia matukio yake analetewa sana, kwa hivyo lakini pia analetwa na ushahidi ndio maana unakuta anamzungumzia sana. Sasa Mange Kimambi ameweza kumposti tena Zuchu kwa mara nyingine kama kawaida. Anasema kwamba kama hutaki kuona habari za Zuchu zinapostiwa basi Mange Kimambi anasema mwani follow. Sasa ameposti hii habari na kuwajibu wale wote ambao wanasema kuwa Mange Kimambi ni kama ana personal issues na Zuchu, ambako Mange Kimambi anasema hi guys, naomba niwe clear kuhusu issue ya Zuchu kupostiwa kwenye app mara nyingi zaidi kuliko mastaa wengine. Anasema guys, hakuna mtu anapostiwa kwenye app kutokana na feeling binafsi za Mange Kimambi. Mtu anaandikwa kutokana na matukio yake tu. Kama mnakumbuka, wakati app inaanza ilikuwa kila siku anaandikwa Zari mule mpaka wafuasi wake wakawa wanasema bila Zari siwezi kula, bila Zari hakuna app, mpaka Zari mwenyewe akawa anasema kuwa yeye ndo ananilisha, maana kila siku namposti namuongelea. Haya, baada ya Zari kuchunda na kupoza mnaona anaandikwa tena. Mara ya mwisho lini nimemposti Zari? Mi mwenyewe sikumbuki, haandikwi tena kuzi siku hizi hana matukio yoyote yale. Mfano mwingine ni Diva the Boss. Alipokuwa na mganga wake yule mwenye matukio Jumatatu mpaka Jumapili, si kila siku humu kulikuwaga na exclusive za Diva the Boss na mganga wake, mpaka Diva mwenyewe akawa ananichamba kuwa bila yeye hakuna app, bila yeye Mange Kimambi hana kipato. Baada ya kuachana na mganga wake matukio yakaisha. Mmeona tena habari za Diva kwenye app siku hizi. Mpaka mfano mwingine ni Manara. Kabla ya kumuoa Zailisa, Manara alikuwaga anapostiwa Monday to Monday. Sababu alikuwa na matukio mengi sana. Mara kazimia Dubai, mara mavideo anabebwa, mara yuko na meneja wake, mara zile video za Machangu. Anasema mpaka nyinyi mkawa mnasema kwamba bila Manara hakuna app. Manara mwenyewe alinifuata mpaka DM kuniambia kuwa anakuja Marekani kunifungulia kesi. Nikamkaribisha kwa mikono miwili. Baada ya Manara kumuoa Zailisa na matukio yake kuisha kabisa, si nilikaa zaidi ya mwaka sijamposti Manara mpaka nikawa na posti humu nasema jamani, nimemisi umbea wa Manara, mkawa mnacheka mnavo kwamba navolalamika siku hizi katulia, tunakosa habari za app. Anasema hata kwa King'ang'a pia ni the same thing. Anasema yes, simpendi ila siwezi kumposti eti sababu simpendi. Na mposti sababu yeye na jamaa yake wana matukio Monday to Monday. Mpaka anasema mtu mpaka anaita Kigoma the day after Ramadhan, anavaa kijora, anachamba michepuko. Kweli kina Mange Kimambi tusiweke maoni yetu. Mtu mpaka mama yake amecomment juu ya Diamond Platnumz na matukio yake. Kweli kina Mange Kimambi tusione ni maajabu. Mtu kashona nguo za Nigeria then kakimbiwa. Kweli wambea tusilete habari. Nyie vipi bwana? Siku akiacha matukio na kwenye app pia atapotea regardless. Mimi nampenda au simpendi. Anasema for as long as yeye na jamaa yake wana matukio kwenye app watapostiwa kila siku. Huyo ni Mange Kimambi. Komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema dada posti tu, kikubwa Waingie apuni. Hakuna cha bure zaidi ya salamu. Huyu akaja akasema kwamba watachonga sana juu yako, achana nao, na wao ndo wa kwanza kwenye app. Anasema wewe tupe forever tu, yani tutamzika kwamba yani tutapumzika kuzimu. Huyu akaja akasema kwamba na hiyo ndo maana halisi ya umbea, hakuna kulala ni buba. Anasema tupe kazi tukulipe mai wetu. Huyu akaja akasema mimi naamini Mange Kimambi hamchukii Zuchu, bali anaforce ajielewe kuwa anapo pang'ang'ania sio pazuri, patamtesa kila siku. Anasema ila tupo na Zuchu mpaka atakapo move on. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mbona haposti mafanikio yake hata kumpongeza. Kashika kijana wa watu mkono kila siku, King'ang'a Diamond, King'ang'a Diamond, King'ang'a Diamond. Yeye nani alimshauri mahusiano yake yote hayo ambayo aliyapitia? Huyu akasema kwamba umezidi bwana. Anasema kwamba tumeshakuchoka, hatuna vibe tena na stori zako sababu kila day you are talking about Zuchu. Anasema and nothing new, you bastard. Huyu akaja akasema kwamba utafute picha za Zuchu zenye quality basi angalau Mange Kimambi. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema wewe tumekuzoea, kwani lazima ule kupitia umbea. Anasema kwamba kwani lazima ule, lakini anaporesha kwamba kwani lazima ule kupitia umbea, hebu tafuta kazi ya kufanya dada, kwa sababu kwamba mti wenye matunda ndo hupigwa mawe. Anasema kwamba kigoli wetu Zuhura pumzishwe Damange. Anasema ifike mahali jamani, umsamee tu huyu dada, kama alikuumiza kiasi hicho, hebu muacheni apumue jamani. Ka watu hampendi kuona furaha za wengine, mpaka namuonea huruma mtoto wa watu jamani.